Lakini msisahau Yanga ndio klabu ambayo mpaka sasa kwenye hatua za awali ina numbers kubwa kuliko klabu yoyote Afrika. Ina magoli 30 na ameruhusu goli moja tu kuanzia mwaka 2020, 21, 22 na kuendelea. Hajawahi kuruhusu magoli zaidi ya moja, lakini amefunga magoli 30. Ananifuatia ni FAR Rabat, ni Pyramid, ana magoli mangapi? 19. Lakini muda huo Young Africans ndio timu pekee ambayo imeshinda mechi zote tisa mfululizo za hatua ya awali kwa magoli mengi, lakini bila kuruhusu magoli, wameruhusu goli moja tu. Hiyo namba nataka waniulize ni wachambuzi wenu wa Bongo pia watupe, waidiskasi. Je, huo uone ukubwa wa Yanga? Uone uhatari wa Yanga? Uone userious wa Yanga kimataifa? Lakini pia mukae muichambue hiyo Simba mnaoisifia nyinyi, hiyo Simba ambayo mnaisifia hii iliyojionesha jana, ile iliyojionesha mechi ya dabi, mnaionaje? Sisi tumeona ni mbovu, ni ya hovyo, haijielewi, haina wachezaji, haina viongozi, haina chochote. Mimi nawaitaga wajinga ndo walio hao.
Nataka kusema ile dabi walikamia.
Walikamia.
Walimfikia sana Diarra.
Alafu zile si ndo rute tu. Zile ilikuwa Bubato shangaa hapo kwa Diarra. Hakuna hata mchoro mmoja uliochorwa pale. Ushawahi kuona wana ataki kwa mipango? Hakuna hata, yani attacking zao zote ni bubaa zote. Lakini angalia wataalamu wanavyowafuata kwenye goli.
Kama
wanachora ramani Young Africans hiyo. Bwana, tena mkome kumzungumza zungumza Dube. Yaani Dube mkome kumzungumza zungumza. Dube ni one of the top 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 striker in our country na hii East Africa hakuna kama Prince Mpumelelo Dube.
Wanasema anakosa nafasi nyingi kama juzi.
Ukimuona anakosa nafasi unabidi ujiulize kwa nini nafasi zinamkuta yeye. Maana yake ana runs za forward, maana yake anajua kujiposition kwenye maeneo sahihi, maana yake anajua ku create chance, ndio maana nafasi zinamkuta Prince Dube Mutambalile. Lakini pia iangalie Yanga inayocheza mbele akiwepo Dube, unaona inatengeneza nafasi nyingi sana. Dube anajua kutoa assist, Dube anajua kuchezesha safu ya ushambuliaji, lakini Dube anajua sana kuhakikisha mabeki wanatengeneza opens, wanakuwa wanafunguka ili viungo wa Young Africans wawe huru kupiga pasi na kushambulia. Hiyo Dube, hizo sifa za Dube, na ndio maana kocha yoyote anayekuja lazima anakuwa anampenda Prince Dube. Kocha yoyote.
Umetoa siri hapa.
Sasa usiku tatizo unajua nini? Unajua ni sawa sana mwanafunzi kilaza, hata umpe mtihani alale nao hawezi kufaulu.
Kwa nataka kusema kwamba watani
wape mbinu za Yanga walale nazo hawezi kufaulu.
Yaani hata kwamba kesho ndio dabi, leo waje watazame mazoezi.
Hawawezi kufaulu, labda uwape vibuyu na kulala makaburini ndio wanachokiweza. Wanaamini uchawi kuliko mpira. Yaani kazi yao ni kulalamika tu. Kazi yao ni kulalamika tu Simba.